Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Tuanza wa kumsifu na kumshukuru Allah tabaraka wa taala. Sala na salamu zimwendee wa mwisho wa manabii mbora wa viumbe, mwalimu wetu, mpenzi wetu, mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yeye na ahalize na sahaba ze kiramu na Waislamu wote watakaojikubalisha kuufuata mwenendo wake kwa wema hadi siku ya mwisho. Allah, nasi tunakuomba utujalie miongoni mwa hao, Allahumma amin. Naam, ndugu zangu Waislamu, tulianza jana programu ya kitabu chetu ambayo tulikitoa katika kitabu Alfiqhu Almuyassar fi Dawi Alkitabi Wassunna. Tukachukua sehemu moja kutokana na wakati ambao tumo ndani yake, ambapo tunasoma kitabu Siyam, tukizungumzia kuhusu swaumu. Jana tulisema kwamba swaumu, mlango wetu wa mwanzo umekusanya milango mitano, na tulizungumzia almasala, tumezungumzia masala na masala ya kwanza. Mlango wa kwanza umekusanya masala takriba tano, takriba masala mbili, na zote tulizungumzia jana. Masala ya kwanza ambayo ni kutambulisha nini swaumu na nguzo zake, hiyo tulimalizia jana. Leo tunaanza almasalatu thania, masala ya pili, hukmu siyami ramadana wa dalilu dhalika. Leo tunazungumzia hukmu ya kufunga mwezi wa baraka, mwezi wa Ramadhan na dalili zake. Wanatuambia wanawazuoni ya kwamba faradallahu azza wa jalla siyama ramadani, siyama shahri ramadana wajaalahu ahada arkani lislami lkhamsa, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala kafaradhisha, kalazimisha swaumu ya kufunga mwezi wa baraka, mwezi wa Ramadhan, wajaalahu ahada arkani lislami lkhamsa, na akajalia swaumu hiyo ya mwezi wa baraka, mwezi wa Ramadhan ni moja katika nguzo tano za Uislamu. Wadhalika fi qaulihi ta'ala, haya yamekuja katika kauli yake Allah aliposema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mliyemwamini Allah, kutiba alaikumus siyam, mmefaradhishiwa kufunga mwezi wa baraka, mwezi wa Ramadhani, kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama walivyofaradhishiwa waliokuwa kabla yenu, la'allakum tattaqun, ili tu mpate kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Wa qawluhu ta'ala, na katika kauli ya Allah nyingine, hiyo ya kwanza ni surati al-Baqara aya 183 na aya 185 katika sura hiyo hiyo al-Baqara, Allah akasema shahru ramadana alladhi unzila fihi alquran, kwamba mwezi wa baraka, mwezi wa Ramadhani ndio mwezi ambao imeteremka ndani yake Qur'ani, hudan linnas, ambayo ni uongofu kwa watu, wa bayinatin min alhuda, na ni kipambanuzi, ni ubainifu katika uongofu, walfurqan, na ni kipambanuzi. Faman shahida minkum ash-shahra falyasumhu, na hii ndio nafasi inaonyesha ulazima wa kufunga mwezi wa Ramadhani. Atakayeshuhudia mwezi huyo wa baraka ukamkuta si mgonjwa, si msafiri, hana udhuru wowote, falyasumhu, basi huyo analazimika kuufunga mwezi huo wa Ramadhani. Walima rawahu Abdullahi ibn Umara radhiyallahu anhuma, na kwa ushahidi mwingine wa kuonyesha ulazima wa kufunga mwezi wa baraka, mwezi wa Ramadhan, hadithi ambayo kaipokea Abdullahi ibn Umara Allah waridhie watu wawili masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qala, anasema Ibni Umar, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alisema mjumbe wa Allah sala na salamu ziwe juu lake, buniya alislamu ala khamsi, kwamba Uislamu umejengeka juu ya nguzo tano. Watu wengi wanapenda kufasiri eti Uislamu ni nguzo tano. Uislamu sio nguzo tano. Uislamu umejengeka juu ya nguzo tano, maana kuna mengine zaidi ya hizo nguzo tano. Kwa hivyo sio tu Uislamu eti ni hizi nguzo tano tu. Ndio unasikia watu wana hivi, ametoka Maka tayari amekamilisha nguzo ya tano, amemaliza. Kamaliza nini? Uislamu umejengeka jamani. Kujengeka ni kwamba chini pana nini? Pana vingine. Naam. Naam. Kama umejengeka juu ya nguzo tano, inaonyesha kwamba sio hizo hizo nguzo tu, na kuna mengine. Akasema Rasul sallallahu alaihi wasallam, nguzo ya kwanza, shahadati an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar rasulullah. Natazama gisi Rasul alivyoziambatanisha hizi mbili, haziachanagi. Ilikuwa mtu anaweza akasema shahada ya kwanza iwe ni nguzo na shahada ya pili iwe ni nguzo kivyake, lakini Rasul anaziambatanisha kwa haviachanagi. Mnaona hata kwenye adhana, au sio jamani? Ashhadu an la ilaha illa Allah inafata ashhadu anna Muhammada rasulullah. Kwa nini ndugu zangu? Shahadatu an la ilaha illa Allah inakwenda na ikhlas, alafu shahadatu anna Muhammadan rasulullah inakwenda na mutabaa. Lazima unachokifanya ukifanya kwa ajili ya Allah, hiyo ni kwenye la ilaha illa Allah. Halafu kile namnavyo utakavyokifanya, namnavyo utakavyoitenda hiyo ibada, uitende kama alivyoitenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hiyo ndio Muhammadur Rasulullah. Kwa hivyo nguzo ya kwanza ni shahada ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, na kwamba Muhammad bila shaka ni mja na ni mjumbe wa Allah. Wa iqami swala, na nguzo ya pili ni kusimamisha swala. Wa ita, na kusimamisha swala, ndugu zangu, ni Kiswahili hicho. Ukisema kusimamisha swala utarudiaga tena kusali? Na Waswahili jamaa, kusimamisha swala. Hiyo hoja wanaitumia manaswara huko kwenye mihadhara ya Biblia. Eti mnaenda kinyume na mtume wenu. Mtume wenu amesema wa iqami swala, na kusimamisha swala, msirudie tena kusali. Tunasikia mnasimamisha, tunawaambia mwe bana, mwe hamna dini, hata Kiswahili chenyewe ndio hivyo tena mnaogoteza. Sasa mti wa taa umeanguka, tunafanyaje? Tunausimamisha, na tukiuacha chini watu watapata mwangaza, lakini ukisimama mwangaza unasambaa. Kwa hivyo kusimamisha swala ni tofauti na kusali, na ndiye maana Allah aliwalaumu wenye kusali tu ndani ya Qur'an, lakini hakuwalaumu wenye kusimamisha swala. Fawailul lilmusallina, ole wao wenye kusali. Alladhina hum an salatihim sahun, alladhina hum yuraun wa yamnauna almaun. Allah aliwalaumu hao, lakini wenye kusimamisha swala ni yule ambaye anasali yeye na mke anasali na watoto wanasali. Yani anakuwa na mambo mawili, anafanya ibada, anaitekeleza hiyo ibada na kuifanyia da'wa yake na kuwaita wengine katika hiyo ibada. Hapo amesimamisha nini? Swala. Swala inakuwa nyumbani kwake imesimama kabisa. Lakini ukisali wewe mwenyewe mme, mke nyumbani haswali, watoto hawasali, hujasimamisha swala. Maana wewe ukifa leo tu athari ya swala inapotea ndani ya nyumba yako, au sio jamani? Nguzo ya tatu akasema Rasul sallallahu alaihi wasallam, wa itai zaka, na kutoa zaka. Na nguzo ya nne, wa saumi Ramadhana, na hapa ndo tumekusudia kufunga Mwezi wa baraka, mwezi wa Ramadhani. Na nguzo ya tano, wa haji baitillahi lharami man istataa ilaihi sabila. Nguzo ya tano, na kuhiji nyumba tukufu ya Maka kwa mwenye uwezo wa kwenda na kurudi. Yani asija kuambia mtu bana kwa umuhimu wa hija, huzisha parseli, afu watoto ni waache wapi? Mwambie niushe parseli, watoto ni waache wapi? Allah ni muweza. Hiyo sio imani, ujinga. We sio, hauna uwezo, mwambie mimi sina manista twaa. Amesema Allah, Mtume kaweka wazi, ni mwenye uwezo. Mimi sijawa na uwezo, siwezi kausha nyumba sha. Mtu anaenda kukopesha eti ujue ende Maka. Yaani ni unajikalifisha. Muombe Allah. Muombe Allah. Ni muweza atakufikisha huko, lakini usifanye maajabu. Kwa hivyo hadithi hii inatuonyesha kwamba swaumu ni wajibu kwa kuwa ni moja katika nguzo tano za Uislamu. Walima rawahu Talhatu ibn Ubaidillah radhiyallahu anhu. Na ushahidi wa tatu, hadithi ambayo kaipokea Talha mtoto wa Ubaidullah, anasema anna a'rabiyan jaa ila an-nabiy sallallahu alayhi wasallam thaira ar-ra's. Haya mambo kwamba Arabi ni wale Waarabu wanaishi vijijini mbali kabisa, na hao walimsumbua sana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini walimsumbua? Kwa kuwa walikuwa mbali ya mafundisho. Kila siku mtu sheitani akifaulu kukutenga mbali na mafundisho amemaliza. Yaani hana lingine atakalolifanya, hilo hilo tu litakumaliza wewe. Ukikwepa vikao vya mawaidha tayari shetani amekumaliza. Yaani haiwezekani mtu afanye siku tatu bila kula kisha kwambia asikii njaa. Wewe unasemaje? Ewa mimi sijala siku tatu lakini sisikii njaa. Subiri tu utaanguka barabarani. Vivyo hivyo na roho yako, kama kuipa chakula cha nafsi utaanguka tu, roho itabadilika tu. Sasa walimsumbua sana Rasul sallallahu alaihi wasallam juu ya kuwa mbali ya mafundisho. Siku moja Rasul alikuwa anatoa mawaidha msikitini. Arabi yuko msikitini na anafuata mawaidha, ndo kayavumba hapo sasa, wa ile Kiswahili chetu kile chenyewe chenyewe kile kayapatia hapo. Sasa anaona la kabano na haja ndogo, la mimi nikitoka nende huko si nitasikia wenye mtume atasema. Kajenda zake kule nyuma ya msikiti kule kukona msikiti kule. Msikiti wa mtume hapakuwa ukuta kati ya wanaume na wanawake, palikuwa pako hivi, wanasali wanaume mbele, wanawake nyuma. Ndivyo ilivyokuwa mpaka sasa alikufa mtume sallallahu alaihi wasallam. Hapakuwahi kuwa ukuta kati ya wanaume na wanawake, hapakuwa sitara iliyokuwa inatumika ni ile kina mama wanajistiri wao wenyewe, wanavaa full hijab. Sasa jamaa akatizama akaona, msikitini kina mama hawako, akaenda kule mwisho msikitini ndani, kafungua suruali, anaanza kuangusha habari msikitini ndani, maswahaba wakataka kusimama kwenda kumvamia mtume, akasema mwacheni mwacheni, bwana maliza. Sallallahu alayhi wasallam. Allah kamsifu, wa innaka la ala khuluqin adhim, hakika wewe ni mwenye tabia ili huko, tabia yako iko juu juu, uko juu ya tabia njema. Mtume akamwambia maliza. Jamaa akaendelea mpaka akamaliza, akajiandaa sawa sawa, akarudi. Rasul akamsogeza karibu, akaanza kumfundisha, hapa ni msikitini, hii ni nyumba ya Allah, adabu zake ni kadha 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 kadha, kwa sauti nyepesi laini. Unaona sisi tunakuwa hata makosa, hata kijana akisali karibu yako akikosea, yani sio wewe una hamu tu utoe salamu, ni salamu salamu, wewe usikiaje wewe kwanza wana nini? Dawa haiwezi kwenda hivyo. Yani unamfukuza mtoto msikitini, msogeze karibu kijana, sio vizuri hivyo. Wanakaa wanasali hivi, ukiwa hapo unaongea na Allah, unafanya hivi taratibu. Rasul akamnasihi taratibu. Ule Arabia akainua mikono juu akaomba dua ya maajabu. Ye Allah, nakuomba unisamee mimi na mtume tu. Hao wataka kunipiga.
Nisamee mimi na Rasul tu, nisamee. Hawa wote awamu. Ndio walivyokuwa Arabi. Kwa hivyo walikuwa na mambo mengi ya maajabu ajabu kabisa. Hata wakati wa kumuita Rasul walikuwa hawatumii, hawana adabu ya Kiislamu, wako mbali mafundisho. Yaani anatoa kule, alishaga msikia akaslimu, hajamuona, anakuja na shauku ya kumuona, Muhammad yuko ndio ule Muhammad, Muhammad, anamuita mtume kwa jina, jambo ambalo Allah hakupata kumuita mtume wake kwa jina Qur'ani nzima, bali alimuita kwa sifa, ya ayuha rasul, ya ayuha nabiyu. Ama akilitaja jina iko anaeleza wama Muhammadun illa rasul, hakuwa huyo Muhammad isipokuwa ni mtume, lakini hakupata kumuita kwa jina, lakini Arabi alikuwa anamuita, na rasul alikuwa anawajua, akishasikia hiyo sauti anajua ehe, huyu ni Arabi, anakwenda na ritme yake. Tazama sallallahu alaihi wasallam, profesa Muhammad, Muhammad, na anaitika ha niko hapa, ili jamaa furahi, si ndio kwao kule. Na anaita kwa ile sauti. Sasa wewe una adabu wewe, mtizame kwanza ni nani. Rasul anaitika kwa ile ritme yake, ha maswahaba wanashangaa, niko hapa. Jamaa anakuja anakimbia, salamu alaykum, mimi nilikuwa nakusikia bwana, nilikuwa sijakuona wewe ndio Muhammad. So alimsumbua sana Rasul. Sasa jaa arabiyu, huyu jamaa alikuja ila nabii sallallahu alaihi wasallam. Maswahaba wanasema, Talha anaeleza thaira rasi, kaja kichwa chake nywele zimesambaa, yani hata kuchanua hakuchanua. Na leo sheitani leo ameliingiza kwa vijana, wanawake sijui dread funga funga hivi, nywele zinakuwa unawaza ni miti miti imesimama mkichwa hivi. Vitu gani jamani? Sasa wakimuuliza kwani ni haramu, tunakuuliza umemfuatilia nani? Si ndio swala hilo jamani? Nani ambaye amekupa huyo mfano? Sana julikana, mvuta bangi wa kwanza duniani Bob Marley, msokoto wa bangi ndio unafuatilia. Na sisi tumeambiwa tumuigie nani? Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa kaja Arabiyu, nywele zimesambaa. Faqala ya Rasul Allah, huyu kidogo ashapokea, akamwambia ewe mjumbe wa Allah, akhbirni madha farada Allahu alayya min as-siyam, nieleze madha farada Allahu alayya min as-siyam, kitu gani chenye Allah kuhusu upande wa saumu, ni kitu gani chenye Allah amenifaradhishia, ni aina gani ya saumu ambayo ni lazima kwangu? Ona Rasul ameziona hizi nywele, lakini hajampeleka huko, maana huyu anahitaji mengine mafundisho ya mbali. Usianzie mtu ameslimu leo leo na ufuge ndevu, usifanye hivi, ona makucha yako ni marefu ya kati. Mshana na hii dini bana, hivi sitaiweza hii. Unamtia uoga, anza kumfunza Uislamu, mfunze swala, mfunze tauhid. Afu vingine vitakuja baadaye, sio mwanzie ile ile siku. Rasul akamjibu le Arabiyu, kilichofaradhishwa kwako katika saumu shahru Ramadhan ni kufunga mwezi wa Ramadhani pekee. Qala, akamuuliza hal alayya ghaira, yani hakuna nyingine swaumu, ana hamu ya ibada, hakuna nyingine swaumu mimi niitekeleze? Qala, Mtume akasema la, hakuna nyingine, hakuna illa an tatawwa shay'a, labda swaumu zingine, swaumu za sunna si zipo jamani, labda uswaumu zingine, swaumu za sunna. Naam, hadithi kawa imeishia hapo, amechukua sehemu ndogo tu. Waqad ajma'at al-ummatu ala wujubi siyami Ramadana, na umma mzima umekubaliana kwamba kufunga mwezi wa baraka wa Ramadhan ni lazima. Wa annahu ahadu arkani lislami, na kwamba swaumu ni moja katika zile nguzo tano za Uislamu, allati Ulimat min ad-dini bidharura, ili neno wanatumia wanawazuoni. Kuna jambo ambalo kila Muislamu analijua, ndio anatumiaga hili neno ulimat min ad-dini bidharura, linatambulika katika dini kwa kila Muislamu kwamba hili liko hivi, kama vile swaumu, hata matari kuswala Ramadhani mwezi wa tauba, mwezi wa toba huyo unamwona anaingia wapi? Msikitini. Anajua ulazima wa hicho kitu. Wa anna munkirahu kafirun, na umma mzima umekubaliana kwamba akipinga mtu kwamba kufunga sio lazima, huyo ni nani? Kafiri. Murtaddun anil Islam, anachukuliwa kwamba ni mtu ameritadi katoka ndani ya Uislamu. Fathabata bidhalika fardiyatu saumi bilkitabi wassunna. Kwa hivyo likawa limethibiti kwamba swaumu ni faradhi kwa mujibu wa kitabu, dalili za Qur'ani, wa sunna, na dalili za sunna, wal ijma, na kukubaliana wanawazuoni wote, wa ajmaa almuslimuna ala kufri man ankarahu, na Waislamu wote wakawa wamekubaliana ya kwamba amekufuru yule ambaye atakayepinga swaumu hiyo. Lakini ndugu zangu, wakati gani tutasema kwamba kakufuru? Ni mpaka tumnasihi. Yaani mtu asiseme tu mara moja swaumu sio lazima. Sheikh alisema msikitini kafiri. Kafiri. Kwanza mnasihi. Kuna saa ni mjinga. Sinawezekana jamani. Ye haelewi, anataka kufunga sio lazima bwana. Mimi kufunga kwa mujibu wa Qur'ani na hadithi za Mtume ni lazima, ni kadha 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 kadha. Akipinga hapo baada ya kuelekezwa, hapo tunasema wewe amekuwa nani? Amekuwa kafiri. Lakini kuna mwingine maskini ukimzindua na ewa, wadhani kwa sijui, mimi nilikuwa najua zatu na pako Waislamu wengi maskini. Anafunga leo, baada ya siku anakula. Mimi nakumbuka nyumbani baba, mama, familia nzima, usiku tunamaliza kufuturu, panapita ulizo pale pale kwenye msala pale kwa tumekaa. Bana, wenye watafunga kesho waanze kusema tujue taandaa futari ya kiasi gani. Nyumbani sisi wote Waislamu tena wazawa. Hebu jiulize ile ulizo kupita barazani tu wenye watafunga kesho, maana kuna wenye hawatafunga. Pale ndio mnaanza kujiwaza, bana, mimi kesho sitafunga. Na una wewe, mimi nitafunga. Wewe, mimi sifungi. Basi tutaandaa futari ya hivi. Yaani swala linapita kikawaida tu. Tukakuwa hivyo hivyo. Tukakuwa hivyo hivyo kabisa. Mimi napenda kuwaambia watu nimeanza kusoma alifun. Alifun. Niko somo la 10 la Kizungu. Ni mtoto mdogo huyo. DZM ndo naanza alifun. Tena nimezaliwa Buyenzi. Si ndio kwenye kitofu jamani? Pale baba na mama sio kwamba waliingia dini, Waislamu kabisa. Nimezaliwa na Waislamu na kulia Buyenzi, lakini hata Suratul Fatiha ile ya mkichwa, hapana ile ya mkitabu, ya kichwani, darasa la 10 nilikuwa sijui. Ukienda msikitini siku na pametokea dharura, umeingia msikitini kiaina aina, hapo napiga tu mswaki, kama mswaki yako 10 na ngapi hivi unakuwa umemaliza swala. Wewe unahesabia hesabia miswaki tu mingapi, ukipiga miswaki kama vile 10 na ngapi, unarukuu. Kwenye rukuu mswaki unaondoka mswaki, ukimaliza unaondoka zako na kwenda. Wallahi maisha ambayo tuliyoishi na wako wengi mpaka leo ni hivyo hivyo. Sijui inakuwaga ndio hivyo tena, lakini mtu akisema bana wakusanye watu, hasa huyu wakati kidogo pana unafuu. Jokorani kidogo imechukua spidi tofauti na zama zetu, au sio kaka? Nakumbuka zama zetu kidogo ilikuwa sio sana. Hata walimu mistawa yao ilikuwa ni chini sana, palikuwa fimbo ndio zilikuwa mbele, ndio zilinikimbizaga mimi kwa masomo nyingi sana. Yaani mimi nimeona kisa napigwa mwenzangu, nikaona mimi sikuwa atanifikiria nitakufa. Nikafunga virago nikaondoka, sikurudi. Alafu wanakuja nyumbani kunibuka, kuninyanyua, anirudishe kwa masomo kwa nguvu. Tukatoka na mipanga sha.
Wanafunzi wote wakakimbia. Allah akanifanyia nusra darasa la 10. Nimeanza kusogea kwa mwalimu wangu, Allah mlaze mahala pema, Sheikh Yusuf Mahmud. Tuko pamoja kaka, nakumbuka hapo. Tuko pamoja. Maana nikimwona kaka napata kumbukumbu ya mbali sana. Tuko pale. Tuanza kusogea sogea pale, ndo sahamu ya kusoma ikaja. Na mimi nimesoma ndugu zangu, nilikuwa mcheza mpira lakini Allah akaniwahi mapema, sijaingia kule kwenye maligi yale ya hatari. Nikaanza kupata mawaidha, watu wa maligi wakaja kunitafuta, tayari nimeshajengeka, nikakataa kwa ajili ya dini. Ule wakati Vitalo mnakumbuka inavuma sana sana sana. Ule wakati ule na mimi ndo nilikuwa nachemka kabisa. Nilitafutwa tafutwa kabisa, lakini kwa ajili ya dini nikawa nimejiziwia tu. Maana unajua ukiingia mle wewe na shirki hamwachani tu. Kwa hivyo ndugu zangu, tutoe muda tusome dini yetu. Tusome dini yetu. Ndiye maana utaona mambo mengi sana, makosa mengi yanafanyika. Wallahi kuna Muislamu mpaka leo mwambie akusomee atahiyatu, ndio utasikia sasa kila kalite za atahiyatu zitatoka. Utapigwa atahiyatu za kila namna. Bali kuna wengine watapandisha hasira ya kujiokoa. Sasa wewe unaanza sisi hatukusoma bana, sisi tumesoma, twende zetu bana. Unajua kakwepa jamaa hapa. Anaondoka kiulaini ulaini kakwepa. Jua anajua tahiyatu yake akianza hapa wote mtaangukiana. Tahiyatu mtoto wa watu, kiatu cha watu. Itapigwa tu. Wao wanasikiliza tahiyatu huwa sasa hii sasa ni too much. Tusome ndugu zangu. Leo tutaishia katika hii masala ya pili. Kesho tutakuwa na darsa kwa kuwa na Ijumaa Kongo huko. Niombeeni dua, maana yake mnasikia hali yenyewe iko na mimi nina Ijumaa huko, lakini sio Kongo ya mbali mbali sana, na karibu karibu, na kuzungumza na wakongomani huko. Kwa hivyo insha Allah taala tukirudi tutaendelea na kitabu chetu hadi tamati bimashiatillahi tabaraka wa taala. Subhanakallahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.